Sisi wananchi wa Zanzibar ni watu waelewa sana, ni watu wakarimu sana, lakini nia yetu tunataka serikali tufanye kama marafiki, itufanye kama ndugu.
Jambo la kwanza tunauliza ZRB, kwa nini wakatuuzia hivi wasitupe bure?
Kwa maana hiyo nakatwa TRA, wanakata chao. Nikifika bandarini Zanzibar, pana ushuru wa bandari, pana ushuru wa ZRB
na kadhalika. Suala la kodi kwa ujumla wake sio suala baya, na tunapotumia hizi mashine za kielektroniki pia ni suala zuri sana, kwa sababu nchi zote zilizoendelea duniani huwa zinaendeshwa kwa kodi za wananchi wenyewe. Lakini tunachokiona tu kwa kutumia mashine hizi, serikali ingelirahisisha upatikanaji wa mashine, kwa sababu unapomwandalia mtu mifumo mizuri ya kodi, basi unakuwa unamhamasisha katika masuala ya kulipa kodi kuliko unapomwekea vikwazo vya ile kodi. Anakuwa wakati mwingine anataka kulipa kodi, lakini anashindwa kulipa kodi kwa vile vikwazo ambavyo vimo katika ile kodi wenyewe. Kwa hivyo suala la kodi wala suala la mashine sio baya, ni suala zuri kabisa. Moja changamoto kwanza ni upatikanaji wa mashine wenyewe. Suala la mashine upatikanaji wake limekuwa ni ghali sana. Ile mashine wenyewe maana yake imekuwa ina kosti pesa nyingi kabisa. 400,000 kwa biashara zetu za Zanzibar ni kubwa sana. Sasa hili kidogo imekuwa kwanza ni changamoto ambayo imekuwa wafanyabiashara wengi wamekuwa wanaogopa au wanasikitika sana kuifuatia hii mashine kwa sababu ya bei juu sana iliyowekwa. Ipunguze kwanza, ipunguze bei ya mashine wenyewe au itolewe bure kabisa, kwa sababu utakapokuwa umeitoa bure mashine hii, maana yake watu wengi watahamasika kwenda kuchukua hii mashine. Lakini sasa hivi watu hata wanafika wakati wanafunga maduka kwa sababu ya hiyo bei ya mashine. Kama hukwenda kuchukua ni kosa, kwenda kuchukua huthubutu kulingana na bei yake. Kwa hivyo maoni kwamba serikali ama ipunguze bei za mashine au itoe bure kabisa mashine ili kurahisisha upatikanaji wa kodi wenyewe.
Jambo la kwanza tunauliza ZRB, kwa nini wakatuuzia hivi wasitupe bure? Kwa sababu kwa mfano sisi tunanunua 400,000. Hizi impact za 400,000 zetu ziko wapi? Hivi kwa kiutaalamu kidogo naona mimi wangalitupa bure, alafu kwa sababu wao wanafaidika wao kukusanya kodi. Sasa ingalikuwa wanatupa hivi bure, alafu kwa sababu kufunika kodi, sisi hizi pesa zetu itakuwa zimeenda kama zimepotea hivi bure. Kwa tunaomba serikali kitu kimoja kwanza angalikifanya, hizi vidudu angalitupa bure. 400,000 hii ni kubwa kama kutukomoa. Nafahamu eh? Na hamna kuhusu mbele machangamoto, lakini hii ni hii, kwa nini watuuzie? Mfano sisi tunakubali kununua mita ya umeme kwa sababu mita ya umeme inatupa, tunapata service kwao kwenye mita ya umeme. Tunapata umeme, tunawasha mafriji yetu, tunawasha TV, tunawasha taa, inatusaidia. Inatulazimika baadaye tuinunue ile kwa sababu inatupa service. Lakini hii kingamuzi hichi cha ZRB hakitupi service. Inatupa service gani zaidi ya sisi tumetoa 400,000, tunanua rola zetu, tunanua rola, tunatia bando, and then mwisho wa mwezi tukawalipe tena. Hapa kidogo kuna nini hapa, ngalitizama kwa jicho la mbali zaidi tukatizama. Kwa hivyo hii amu akae tu, alafu watuulize kwa nini watuuzie kisheria hichi watupe bure.
Kwa jina naitwa Seif Suleiman, ni mfanyabiashara wa maeneo Darajani katika business za masuala ya baibui. Tuna biashara nyingine, duka letu nyingine masuala ya michezo, vifaa vya kimichezo. Ni jambo zuri kiukweli kwa sababu serikali ni yetu, kwa hiyo haina nia mbaya na wananchi wake. Ni jambo zuri, limekuja muda mwafaka, ila kuna mapungufu. Unajua kila kitu kitaka kukiandaa kinakuwa kina maandalizi. At least serikali kidogo walikuwa suala la kuleta elektroniki katika wafanyabiashara walikuwa lipe muda, kwa sababu wameleta katika mwezi wa Januari. Mwezi wa Januari ni mwezi ambao kwetu sisi wafanyabiashara tunakuwa tuna matumizi mingi sana. Mwezi wa Januari unalipa kodi za milango, mwezi wa Januari unalipa insurance za usafi, mwezi wa Januari unalipa insurance masuala ya bima, TRA. Kwa hiyo unajikuta kwamba ndani ya mwezi wa Januari una consist matumizi mingi sana. Alafu serikali imeleta electronic ndani ya mwezi wa Januari. Electronic, tunazungumza electronic. Shilingi ngapi tukaigharamie sisi kutoka ZRB? Tunaambiwa 400,000. 400,000 ukijumlisha na milioni 2 Na 300,000 ambazo ndogo ndogo hizi za TRA na nini na nini, maana yake unakuta milioni 2 na laki 6. Ukijumlisha mlango ambao tunakodi ni milioni 5, unakuta chini ya milioni 7, milioni 8 kwa mwaka huu mmoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakati waloleta sio sahihi. Swala ni zuri, lakini wakati sio sahihi. At least wangeleta mwezi wa 7, mwezi wa 8, tushapunguza gharama hizi za mwaka. Kwa hiyo wanatuletea baada ya kutupa elimu, basi inshallah ni jambo zuri. Ila chengine, electronic inamhusu nani? Je, wafanyabiashara wanalitambua hilo? Elimu wanayo? Eh? Kwa sababu unatakiwa kwanza utoe elimu kwa wafanyabiashara. Elektroniki hii inamhusu mtu wa namna gani? Mfanyabiashara mimi tu na kimeza changu cha biashara, ama nina kiduka changu mwenyewe lakini mali yangu ya mkopo, ama ni mtu ambaye nina umiliki wa mtaji wangu chini ya milioni 20, milioni 30, ili watu waweze kujua, kwa sababu ukimwambia mtu electronic akijiangalia mlango wake pengine ni kijigoli tu, anakodi kwa mwaka milioni 1.5, mzigo wake wenyewe wa mkopo 300,000, 500,000, alafu namleta electronic. Kwa hiyo unakuta ile electronic kuimiliki kwanza kwake yeye ni thamani ya mtaji. Kwa hiyo watuweke wazi serikali, ni watu wa aina gani ambao wanatakiwa wawe lazima wawe electronic na watu wa aina gani ambao hawana lazima kuwa electronic. Hili swala ni muhimu sana. Changamoto tunataka kujua sisi wafanyabiashara, kutoa risiti kwa ajili ya uthibitisho wa malipo kwenda serikalini ni jambo zuri. Tunataka tujue, je, hizi changamoto ambazo za electronic kutiwa sisi haras ya kwamba lazima uwe nayo, je, pato lake linaenda wapi? Pato lake kweli linaenda katika matumizi ya serikali? Pato lake linaenda katika matumizi ya kijamii? Kwa sababu tunataka kujua, kwa sababu fedha yetu tuweze kuilipia kodi tukiwa tuna uhalali na tunaridhika kabisa, kwa sababu fedha yetu ndio tunaendesha nchi. Tujue kwamba jamani, electronic itasaidia katika mazingira haya haya haya, kwa sababu tunaona mahospitalini tukenda, sisi ni watu tunaishi katika nchi ya Zanzibar. Ikiwa hujaenda wewe hospitali kwa ajili ya niaba yako, tena kwa niaba ndugu yako, hujaenda kwa niaba ndugu yako, tena kwa niaba rafiki yako. Tunaona huduma zao si mzuri, vipimo hakuna, dawa hakuna, majengo safi hayana. Sasa tunataka tuhakikishiwe kwamba fedha zetu za walipa kodi zinaenda sehemu husika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Ushauri wangu serikali kiukweli, katika swala elektroniki walisimamie vizuri, waangalie amount ya watu ambao wanahitajika kuna electronic. Wakiona watu hao ambao amount yao ni ndogo ndogo ya mitaji, capacity zao za movement ya mwaka ni ndogo, basi wawapunguzie hizi gharama, na ikiwezekana serikali, kama kila duka wanataka wamiliki elektroniki, watupe elektroniki kwa bei nafuu, watupe elektroniki kwa bei nafuu, walipe elektroniki kwa njia ya mikopo, tuchukue elektroniki, tusajiliwe elektroniki. Bwana, elektroniki hii thamani yake 400,000, lakini kwa sababu zoezi limekuja haraka, basi mtaanza kulipa 20,000, mtaanza kulipa 30,000. Nia ni kujenga nchi. Sisi wananchi wa Zanzibar ni watu waelewa sana, ni watu wakarimu sana, lakini nia yetu tunataka serikali tufanye kama marafiki, itufanye kama ndugu. Kwa hiyo wasituforce, jambo linataka li take time, watupe muda. Jamani, ikifika mwezi wa 7 tuhakikisheni kila mfanyabiashara tayari awe amemiliki, isiwe wanatuharas kwa sababu bado matumizi yetu hayajawa na movement kubwa ya kuweza kumiliki electronic kwa sote kwa pamoja.
Naitwa Asha Ali Hamadi, mfanyabiashara wa madira, nguo hizo za kike. Mimi hili swala nalizungumzia kwamba hii mashine sitaki, sitaki kwa sababu itaniathiri kwa upande fulani, kwa upande wangu wa kibiashara. Mashine hii ina uwezo wa kuniathiri, kwa mfano kwamba unatakiwa dira ambalo unaliuza hili ulirekodi kwamba nimeuza dira moja shilingi 35,000, unalirekodi katika 35,000 nakuta mie nimekatwa pengine 6,000. Kwa hiyo kama nimekatwa 6,000, hili dira lenyewe mimi faida haifiki shilingi 6,000 tayari. Kwa hiyo kama nimekatwa shilingi 6,000, kwa maana hiyo mie nishaingiza mtaji, nishaingiza faida, nishaingiza na hasara tayari. Kwa hiyo hii mashine mie sikubali. Utumiaji wa mashine napata changamoto kubwa, kwa sababu hizi mashine nimefahamu kwamba zimetoka ZRB tayari, eh? Kwa hiyo ZRB, hili dira langu mimi nalichukua Tanzania bara. Kwa maana hiyo, kwanza bara nakatwa na TRA hili dira, ambalo hili dira mimi nalinunua kwa jumla ni shilingi 27,000 jumla, ambalo dira la 27 mimi nikija hapa naliuza jumla 23,000, 33, no, nalinunua 27 na kuja hapa naliuza jumla 33,000. Kwa maana hiyo nakatwa TRA wanakata chao. Nikifika bandarini Zanzibar, pana ushuru wa bandari, pana ushuru wa ZRB, pana ushuru wa mishuru kama mitatu I think na nini na katwa hii. Kwa maana hiyo ZRB mimi nawakuta bandarini tayari. Nikija dukani nakutana na ZRB kwa masuala yale ya miezi mitatu 100,000 tayari kwa dira hili hili ambalo nimelinunua miezi mitatu 100,000. Then sasa wananiletea na mashine, kwa maana hiyo na mashine pia nakatwa. Kwangu hii ni changamoto tena si ndogo, ni kubwa sana. Maoni yangu kwanza kwa serikali kwa upande wa mashine. Kwa upande wa mashine watu waachie. Waje watu wa biashara watuelewe vilio vyetu, yani kilio chetu wafanyabiashara watuelewe. Wakishatuelewa, ikibidi kutuboreshea biashara zetu tutaboreka na kwa sababu tunataka kujenga nchi yetu, si ndio? Kwa maana tutalipia mashine kama ni kodi ya kuijenga nchi, tutajenga nchi kwa pamoja inshallah.